Na chini. Suba Kuria tunaelewana? Suba Kuria tunaelewana? Jambo la tatu tumekubaliana, jambo la nne tumekubaliana, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya. Wewe utaenda hospitali, utatibiwa na utaulizwa pesa yeyote. Bima ya serikali itasaidia kulipa madeni ya hospitali ya kila Mkenya. Wale mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa mwezi, tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa kwa sababu hamuna uwezo, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Tunaelewana jameni? Watu wa Kuria, mimi nimekuja hapa kuuliza jameni, kama mko tayari tuunde hii serikali pamoja. Mko tayari? Sikizeni. Mimi niliwaambia 2013 tutaunda serikali. Tuliunda hatukuunda? Niliwaambia 2017 tutaunda serikali. Tuliunda hatukuunda? Hii ya 2022 mko na taswishi? Mko na taswishi? Mumesikia hawa ambao tunashindana na wao. Najua wanazungusha propaganda huku. Hawa watu wa kuzimia tumewashinda na mbinu zote. Tumewashinda na sera, tumewashinda na mpango, tumewashinda na manifesto, tumewashinda na campaign. Wamebakia tu na mambo mawili. Wamebakia na opinion poll. Wanaenda kwa hoteli, kwa mkahawa, wanalipa mtu atitengeneza ya kwamba sijui nani yako 30%, sijui nani yako 40%. Ukora wa mchana. Sisi tunataka tuwaambie, wacheni kutusumbua na opinion poll. Hawa wa Kenya wako tayari tarehe 9 mwezi wa 8 kupiga kura. Ama mnasemaje? Kitu ingine wako nayo, nilimwambia kitu mbili, opinion poll, na wamebaki sasa na propaganda. Ati oh, unajua kuna kitu inaitwa deep state, kuna system. Ati hata huyu hasla akishinda kura, ati kuna watu wataniibia kura yangu. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Suba Kuria. Si mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Kenya wa saa hii. Nyinyi mnafikiria kwamba ati iko deep state ambayo mimi sijui kama naibu wa rais wa Kenya? Nyinyi mnafikiria ya kwamba ati iko system yenye mimi sijui? Hawa watu wanaota ndoto ya mchana bwana. Nyinyi mnanielewa? Na haitakuwa mara ya kwanza. Hawa watu tulishindana na wao Msambweni, si tuliwashinda? Tukakuja tukashindana na wao Juja, si tuliwashinda? Walifanya chochote? Si tulienda tukashindana na wao nyumbani kwa Uhuru Kenyatta pale Kiambaa, si tuliwashinda? Nataka niwaambie hawa tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mkipiga kura, hawa watu tunawapeleka nyumbani asubuhi na mapema. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na hakuna kitu watafanya. Hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Tumeelewana? Na tayari nirudie hapo. Tarehe 9, tarehe 9, mtu asiwatishe ati kuna kura itaibiwa. Mupige kura tarehe 9 mwezi wa 8. Huyu jamaa wa kitendawili nimeshapatia yeye ilani. Nyinyi mnanielewa? Kwanza nimemwambia ameanza lukumba lukumba ile yake ya zamani. Oh, IEBC iko na shida. Oh, register iko na shida. Oh, Chebukati anipendi. Oh, si umeona sasa ameanza ile maneno yake? Wakati ameona kura imeharibika, hana kura, anaanza nini? Anaanza lukumba lukumba. Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, my friend, wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, wachana na register. Wewe shindana na mimi. Mimi niko tayari kukabiliana na wewe mundu humundu. Ama namna gani? Ndio? Ama ni aje? Kwani huyu jamaa anashindana na IEBC? Anashindana na Chebukati? Si mimi ndio anashindana na yeye? Sasa anaenda kukombanisha Chebukati ya nini?
Anaenda kugombanisha IEBC ya nini? Na mnaona huyu jamaa kila wakati akiona mambo.